Nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijawashukuru mashabiki zangu, watu ambao wanapenda mziki wangu na watu ambao wamenifanya nikafika hapa nilipofika. Lakini pia nichukue fursa hii pia kuwataka radhi wale mashabiki zangu ambao wamekerekwa na kile ambacho kimetokea. Kuniona nimepanda juu ya kilele cha lile ghorofa. Ni ghorofa refu, ni ghorofa kama 34. Kikubwa sikufanya kwa ubaya, nilifanya kwa sababu ya kutafuta picha ya kitu ambacho nakiimagine au nakipicture kwenye picha yangu ya kitu ambacho nakiwaza kuwasilisha katika jamii, lakini nimeona mashabiki zangu wengi hawakupendezwa na kitu ambacho kimetokea. So mniwe radhi mashabiki zangu, na kama kuna yoyote ambaye nimemkwaza, nimemkera, mnisamehe kwa sababu nami ni binadamu, nikuteleza katika kufanya kazi. Lakini pia jambo letu nashukuru Mwenyezi Mungu tulikamilisha. Karibuni hivi litatoka. Nitashukuru sana kama utashare na marafiki zako na mashabiki wengine ambao wanapenda muziki wa Tanzania. Thank you so much.
Hayo ni moja kati ya maongezi ya kwake Ibraah pamoja na mashabiki zake. Je, ni lipi ambalo wewe unaona kwamba alikuwa amekosea? Sababu wengi wao walikuwa wanajua kwamba Ibraah alikuwa anatamani kujirusha chini na Ibraah sivyo kama watu walivyowaza. Ipo wazi kwamba kuna wasanii wengi sana au watu wengi sana ulimwenguni wamekuwa wakifanya vitendo hivi, na mwisho wa siku mzaa mzaa utumbo usaa, na mwisho wa siku wanadoroka chini, na hapo ndipo inapoenda kwenda kuwa mwisho wao. Sasa kama ghorofa ilikuwa ni ndefu namna ile, na yeye akapanda kwenye engo, yani kwenye engo za kuweza basi kuteleza, inawezekana engo hizo hizo inawezekana basi hata akaanguka. Lakini pia kulingana na hayo yote basi ameomba radhi na kuomba basi mashabiki zake wazidi kusapoti mziki wake mzuri ambao unazidi kumpa riziki yake ya kila siku. Kama ulikuwa hujui, Ibraah ameweka wazi kwamba pia na yeye ameshaoa. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.